Yuko tayari kuachia nguvu kwa wote ambao wako tayari kuamini nguvu za Mungu. Mungu yupo tayari kuachia nguvu kwa kila mtu aliye tayari kuziamini nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu sio upepo. Nguvu za Mungu ni kitu halisia. Nguvu za Mungu ziko ndani ya mtu. Siku utakapoanza kuziapply nguvu za Mungu, siku utakapoanza kuziingiza majaribio nguvu za Mungu, utajua umebeba kitu cha ajabu sana. Unajua hauwezi kuziona nguvu za Mungu ukiwa umekaa. Nguvu za Mungu zinahitaji kuzibebea imani, alafu kuanza kuchukua hatua ili uyaendee mafanikio yako. Asifiwe Yesu Kristo. Hatuzioni nguvu za Mungu kwa macho, tunaziona nguvu za Mungu kwa matendo makuu Mungu anayofanya kwenye maisha yetu. Nimeshaongea taratibu. Hauwezi kuzikamata nguvu za Mungu hivi. Utaanza kuziona nguvu za Mungu utakapoanza kuchukua hatua ya jambo unalotaka Mungu akutendee. Ni kweli hauna mtaji, hauelewi na pesa utapata wapi. Kwa nini umekaa nyumbani? Hebu anza kuchukua hatua, anza kushirikisha watu, anza kuchukua hatua imani, anza kutafuta kazi, anza kutafuta connection, anza kupiga na simu kwamba kwa imani nguvu ya Mungu itendee kazi ndani yangu. Nasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ajabu mno. Tena hayo mambo yako ndani yetu. Maana yake ndani yako kukianza kukata tamaa, umeififisha nguvu ya Mungu. Ukisikia ndani yako umeanza kukata tamaa, nguvu ya Mungu imeanza kushuka. Nguvu ya Mungu inaanza kupanda ndani ya mtu anapovaa roho ya ujasiri wa kuliendea jambo. Unapovaa roho ya ujasiri, unapovaa roho ya imani, unapovaa roho ya hatua, unapovaa roho ya kusema inawezekana, ndipo utaanza kuziona nguvu za Mungu polepole zikianza kukusogeza polepole, zikianza kudhihirika polepole, zikianza kutembea polepole, na ukasema huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Mungu aliyenifikisha hapa katika jina la Yesu. Sema amen. Sikiliza, mafanikio hayaji kwa watu wepesi. Nguvu za Mungu haziwezi kuja kwa watu wepesi. Mungu hawezi kuachilia nguvu kwa wewe ambaye ni mwepesi, una moyo kama karatasi. Akamwambia uwe na moyo mkuu, Yoshua, uwe na moyo mkuu. Nguvu za Mungu zinashuka kwa watu wenye mioyo mikuu. Nguvu za Mungu zinashuka kwa watu wenye mioyo mikuu. Kwenye hamna anasema iko, kwenye zero anasema hilo, kwenye nothing anasema there is something. Mazingira yanakataa, anasema hapa nitapanda, hapa nitapanda. Biblia inasema Isaka akasema nitavifufua visima vya baba yangu. Alipoanza kufufua wakamnyang'anya cha kwanza. Mambo ndivyo yalivyo magumu. Wewe unafanya biashara moja umejikatia tamaa, biashara imefilisika, biashara imefilisika. Kama ni hivyo nasusa, bora nirudi zangu kijijini. Tembea tuache mjini. Isaka akafukua kisima cha kwanza, wakamnyang'anya. Isaka akachimba cha pili, wakakifukia. Ila Isaka akasema bado hajasema, kwa sababu nyuma yangu nina nguvu za Mungu, napiga hatua nyingine. Isaka akaenda kuchimba kisima cha tatu. Ni lini umefanya biashara wewe unasema siongezeki, sisitawi, la sivyo mtaji wa kwanza ulifilisika na huu wa pili, la sivyo nimewasusia biashara zao, kama vipi mizimu ya ukoo, mimi siolewi. Unaenda mpaka kujiuza. Mwanaume yoyote, hebu acha ujinga. Aliyekuja kwenye ibada hii, ikiwa kisima kimoja kilifukiwa, ninakuagiza kachimbue kisima cha pili. Nasema ikiwa fursa moja ilifungwa, nenda Kafungue fursa nyingine. Ikiwa mlango